Dunia imelea mengi machafu machafu kwa sababu ya vita ya Vietnam Kusini na Vietnam ya Kaskazini.
Ce fut la plus longue.
Hasa mwanzilishi wa vita vya Vietnam Kusini na Vietnam ya Kaskazini ni nani? Hivi ni nani chanzo cha vita vya Vietnam? Tulipata historia nyingi kwenye magazeti pia na kwenye vitabu vya historia. Hii leo na kusogezea historia kamili ya vita vya Vietnam. Nikuombe samani wewe ndugu, jamaa, rafiki, kama historia hii inaweza ikakupa presha, mawazo, stresi, simanzi pia na kukuharibia siku, elewa ndicho cha ulimwengu. Vietnam ni taifa lenye umri wa miaka zaidi ya 2000 lililotawaliwa na Ufaransa mwishoni mwa karne ya 19 na kurudi kwa uhuru mnamo mwaka 1954 mwisho mwa vita vya Indochina. Vietnam inagawanyika kwa madala mawili, kusini na kaskazini. Lakini maswali ya msingi ya kujiuliza ni yapi? Maswali ya msingi ya kujiuliza ni haya. Hivi ni nani mwanzilishi wa vita vya Vietnam Kusini na Vietnam ya Kaskazini? Hivi ni nani alopandikiza vita vya Vietnam Kusini na Vietnam ya Kaskazini? Unaweza ukajiuliza maswali yasokuwa na majibu. Karibu kwenye Storybook. Vita vya Vietnam vilianza na matatizo yaliyopandwa na Front National of the Liberation inayojulikana kwa jina la utani kama Vietcong. Walisababisha kupinduliwa kwa rais wa Vietnam Kusini ambaye alifahamika kwa jina la Ngo Dinh Diem. Hivyo basi kuingilia kati kwa Umarekani mnamo mwaka wa 1965.